Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa, ili kila bali awe na nini? Ukiendelea pale, Mungu hakumtuma mwana ili afanye nini? Au hukumu, bali ulimwengu uweze kuokolewa. Ndio hapo hapo tena Yohana anasema kama mtu akimwamini Kristo, ni Yesu mwenyewe amezungumza maneno haya, anasema anayeniamini mimi na akamwamini aliyenipeleka ana uzima wa milele, amevuka mautini na kuingia wapi? Uzima. Hili ni tendo ambalo linatokea chini ya sekunde moja, huwezi kuona kwa macho, lakini mtu akimpokea Yesu, hata hivi ninavyoongea tu hapa, ikatokea mtu ananisikiliza akisema nimesikia, nakubali kabisa Yesu ndio mwokozi wangu, ninaokolewa kupitia Yesu Kristo, akaamini katika moyo wake kweli kweli, huyo mtu jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa katika wiki hii ya mikutano yetu hii, tutakuwa tunaangalia kwa kina elimu juu ya maombi ya kufunga. Kuna siri iko hapo ambayo lazima uweze kuielewa, na tutaenda kwa kina. Ndio maana natamani uwe na kalamu na karatasi, ili ukifika sehemu fulani unaandika, ukiwa na hoja yako unauliza. Tutaenda kwa kina. Na hivyo basi, hii ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo watu wa dini zote, madhehebu yote wanaalikwa hapa. Nianze kuona kama tunao marafiki zetu hapa kutokea madhehebu mbalimbali walioko hapa. Hebu nyosha mkono kama wapo. Wametoka madhehebu mbalimbali. Asante sana. Nyosha mkono. Asante sana. Wote, hii ni elimu ya kwetu wote. Kwa sababu hii ni nyumba ya sala kwa mataifa mangapi? Yote. Kwa hiyo tualike wenzetu tupate elimu kwa pamoja. Leo ni utangulizi, elimu juu ya kufunga, maombi ya kufunga. Ni watu wangapi ambao wanasema katika maisha yangu ya Ukristo nimewahi kufunga angalau mara moja? Nyosha mkono na Mungu anakuona. Shusha. Wangapi wanasema kwa kweli bila unafiki wowote nimewahi kufunga angalau mara tatu au tano katika Ukristo wangu? Angalau tano. Tuweke tano. Nyosha mkono kwenye kumbukumbu zako. Wanaanza kupungua. Yaani tangu ubatizo angalau mara tano. Wamepungua. Ngoja nibadilishe swali langu. Ambao umefunga angalau mara mbili tangu ubatizo. Aha, sawa. Mara tatu. Mara nne. Naendelea kushuka. Mara tano. Mara sita angalau. Basi siendelee zaidi hapo. Katika hii wiki tutaangalia kwa nini tufunge, ni namna gani ni njia sahihi ya kufunga. Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili yana kanuni zake. Na naomba mtazame vizuri hapa. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Wote anatupenda namna gani? Sawa kabisa. Lakini kama wewe utakuwa mkweli ndani ya nafsi yako, kuna watu ambao ni kana kwamba Mungu anawasikia wakiomba zaidi kuliko wengine. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Amekwambiaje? Hujawahi kuona kana kwamba kuna watu fulani ambao wao wakiomba kama vile Mungu anawasikia kuliko watu wengine? Ni kweli si kweli? Kwa hiyo kama Mungu hana upendeleo, kwa nini kuna baadhi ya watu husikiwa zaidi na wengine wasisikiwe zaidi au kwa haraka sana? Mungu hana upendeleo. Zingatia sentensi ya kwanza, Mungu hana nini? Hana upendeleo. Mgogoro mkubwa uko wapi? Sasa hivi hapa hii mitambo yetu ambayo tumefungiwa hapa tunaongea, mic ziko pale, speaker ziko pale. Ukapewa tu mitambo wewe hapo, wewe uliyekaa tu hapo, ukaambiwa sasa hivi ifunge, unaweza? Kutakuwa na mwangu au uenda ukaunguza na vyombo kabisa.
Kufunga mitambo kunataka Roho Mtakatifu. Naongea na watu na binadamu. Kufunga mitambo kunataka Roho Mtakatifu. Inatakiwa nini? Ujuzi, maarifa. Uko sahihi kabisa. Twende vizuri. Utajisikiaje siku ukifika mbinguni? Mungu akufungulie. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu, usije ukasema kwamba ndio itakuwa hivyo, maana ukitoka hapo tutanukuu ndivyo itakavyokuwa ametuambia. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Umefika pale mbinguni, Mungu anakufungulia chumba, anakuambia hiki ndicho chumba chako ambacho mali zote zilizoko humo ndani ni mali ambazo nilikuwa nimepanga kule duniani uzipate, na baraka zote ziko hapo. Lakini unajikuta kuna baraka ambayo ulikuwa una shida nayo mpaka siku unakufa na unafufuliwa na unaingia mbinguni, hukuwahi kupata, lakini ilikuwa yako, ila hukujua namna ya kuipata, na unaikuta iko hapo. Utajisikiaje? Vibaya. Mwingine anasema raha. Yaani umezikuta hizo mali ziko hapo, na pia hizi ilikuwa ni za duniani. Twende zaidi tena. Mtu mmoja alienda kwenye nchi ambayo huko kitu cha thamani sana ni vitunguu. Kwa mtu mwenye vitunguu huyo ana mali, ni tajiri. Kwanza akashangaa wale watu wa hiyo nchi ya kufikirika ya kwamba hata hawajui kulima vizuri vitunguu. Yeye akawa amechangamka, amelima vitunguu, akawa tajiri. Kwa vile amekaa sana katika ile nchi na amekuwa na vitunguu vingi na amekuwa ni tajiri upande ule, saa ilifika akaamua kurudi nyumbani kwao. Lakini mawazo ya kwamba vitunguu ndio utajiri hayakuondoka akilini. Akafunga safari na magunia ya vitunguu kwenda katika nchi ya kwao alikozaliwa. Kufika kule kwao wakaanza kumshangaa, vitunguu unapeleka wapi? Akaanza kuambia huu ndio utajiri wenyewe, huu ndio kila kitu. Watu wakamshangaa, akasema huku hatuna shida ya vitunguu, huku shida yetu ni dhahabu. Kwa akajikuta na vitunguu vingi ambavyo havina thamani. Sikiliza vizuri, kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji tuvifaidi tukiwa hapa duniani, maana kule mbinguni havina kazi. Tunaanza kufungukiwa akili kidogo kidogo sasa. Yaani kule mbinguni havina kazi. Kwa usije ukatarajia kwamba utaenda nayo mbinguni. Lakini ili kuvipata vitu hivyo inabidi ujue kanuni za namna ya kupata. Na mimi nikuulize, mbinguni unataka uponyaji ili nini? Na magonjwa hakuna. Uponyaji tunauhitaji wapi? Kwa kuna vitu ambavyo inabidi hapa duniani uvipate ili maisha yako yaende vizuri. Afya njema, akili iliyotulia ngavu, mtazamo chanya, na baadhi ya mali za dunia. Dhambi ni kufanya mali kuwa kipaumbele kuliko Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Bwana mmoja aliposti kitu kwenye mtandao akasema, majumba na magari hivi ni vitu vya kupita, tusihangaike navyo, sisi ni wa mbinguni. Mmoja akaandika pale chini, anasema nakubaliana na wewe, hivi ni vya kupita, ila wakati vinapita vipitie kwangu. Umeona mtazamo jinsi ulivyo? Kuna kitu unahitaji leo kukitoa kwenye akili yako kidogo kidogo, ili unapoingia kwenye kufunga na kuomba ujue inakuwaje, unaombaje. Sasa twende taratibu. Ukiona mtu yeyote amefanikiwa katika kulima nyanya, katika uchumi wake, haikutokea kwa bahati, kuna kanuni alizingatia. Haleluya. Ni huko Afrika pekee nyanya zikiungua tunaenda kupiga ramli. Na unauliza nani alipita? Unaambia mzee fulani alifanyaje? Kumbe mzee watu alikuwa tu anajikuna, asema vile alivyofanya ndio alimaliza kila kitu. Wenzetu wanaenda kuchunguza kwa nini nyanya zimeungua, kuna ugonjwa gani? Wakulima wa nyanya wanajua vizuri ya kwamba usiku mmoja kwenye nyanya ni mrefu. Unaweza ukaondoka nyanya ziko vizuri kabisa jioni saa 11, ukija asubuhi kila kitu kimeisha.
Nisikilizeni. Kiroho kuna kanuni zake. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa muda wako wewe, hii nimesema tu ni utangulizi, tutaenda kwa kina. Mahala fulani unajua kwenye kitabu cha Yakobo anasema mwaomba lakini hamfanyi nini? Hampati. Kwa kuwa mnaomba namna gani? Vibaya. Ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hata kwenye maombi yenyewe kuna kanuni za maombi pia zipo. Kuna mtu anaweza kuambia mimi nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuwa kanisani miaka yote, lakini bado kuna vitu katika familia, katika ukoo naona vinanifuata. Kwa nini haviondoki na wakati mimi nimeshampokea Yesu tayari? Ni kati ya maswali nimekumbana nayo. Je, kwani nguvu ya wokovu ya kumpokea Yesu haiwezi kuondoa laana za kurithi? Hiyo sitarudia leo kwa sababu nilishaiongelea nikiwa niko hapo bondeni. Kuna somo zima nimeelezea vizuri. Usije ukachanganya mafaili. Wewe kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako imeokolewa, lakini mwili wako bado ni hatua. Nimewachanganya.
Rudia.
Narudia. Unaweza ukaokolewa, roho yako imeokolewa, lakini mwili wako bado. Usije ukachanganya, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nyinyi mkiwa wa kweli mbele za Mungu, tuache unafiki wa kanisani, maana kuna saa watu wa kanisani wanajidai kama vile Yesu akija sasa hivi anaondoka. Hiyo weka pembeni kwenye hii mada, maana tuko kiroho na kimwili pia. Niwaulizeni swali. Wewe tangu ubatizwe hujawahi kurudia dhambi? Si umesharudia eh? Tena za kutosha tu. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ambalo ukilikubali pia itakuwa ni sehemu ya wokovu wako wa mwili. Wewe ni shahidi kabisa kwamba kuna dhambi ambazo zilikuwa zinakuhangaisha huko nyuma, lakini sasa hivi hazikuhangaishi. Ulikula dawa gani? Hakuna. Nguvu ya neema ilikubadilisha. Haleluya. Kwa hiyo kumbe wakati ulipompokea Yesu Kristo mara moja pale, kitendo cha wewe kumwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mara moja umevuka mautini, umeingia uzimani. Yaani ikatokea saa ile umesema tu ninakiri na ninaamini kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ukakata roho dakika ile ile tu ulivyoamini, parapanda ikilia unafufuliwa unaenda mbinguni. Haleluya. Hiyo ni ngumu kidogo. Ni ngumu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda hata akamtoa ili kila bali awe na nini? Ukiendelea pale, Mungu hakumtuma mwana ili afanye nini? Au hukumu, bali ulimwengu uweze kuokolewa. Ndio hapo hapo tena Yohana anasema kama mtu akimwamini Kristo, ni Yesu mwenyewe amezungumza maneno haya. Anasema anayeniamini mimi na akamwamini aliyenipeleka ana uzima wa milele. Amevuka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Hili ni tendo ambalo linatokea chini ya sekunde moja. Huwezi kuona kwa macho, lakini mtu akimpokea Yesu, hata hivi ninavyoongea tu hapa, ikatokea mtu ananisikiliza akisema nimesikia, nakubali kabisa Yesu ndiyo mwokozi wangu, ninaokolewa kupitia Yesu Kristo, akaamini katika moyo wake kweli kweli, huyo mtu jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Inakuja zoezi namba 2. Katika mwili wako bado una urithi wa mababu. Huo hauondoki usiku mmoja. Kuna kanuni za kuzingatia ili uweze kuondolewa. Ndiyo Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe. Ina maana ameokoka lakini hajaongoka. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa hizi tofauti au umechanganyikiwa? Amekujibuje? Amechanganyikiwa. Ninajua ninaongea na ndugu zangu wa Sabato, na mimi ni mzaliwa wa hii. Najua tulikuwa tunakataa sana, tunasema sisi hatuokoki ila tunaongoka. Ilikuwa ni uongo mkubwa. Kuokoka maana yake ni kuvuka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Kuongoka maana yake ni kubadilika. Kwa taarifa yako, kuongoka ndiko kugumu zaidi, ambako nilikuwa mnakung'ang'ania. Huko ndio kugumu zaidi. Maana mko kanisani lakini kuna watu hapa hawasalimiani. Habari ya kwako. Lakini meza ya Bwana wanafanya nini? Tuko kanisani lakini kuna watu hapa wanaangaliana kwamba fulani ananiloga. Na wako wapi?
Ila huku kwenu hawapo, wapo maeneo mengine. Kwa hiyo kuokoka maana yake ni kuvuka mautini na kuingia uzimani. Ni zoezi la chini ya sekunde, ukikubali tu pa umeshavuka mautini. Lakini ule urithi ulionao kutoka kwa babu zako bado kuna saa unakutesa, bado kuna saa unakusumbua. Hilo ni zoezi endelevu, halitokei tu kwa sababu eti umeshabatizwa inaisha automatic. Kuna kanuni za kuzingatia, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu lazima iwe ndani yako, kuna shule ya Roho Mtakatifu lazima ufundishwe. Kuna saa atakufundisha kwa uchungu, kuna saa kwa upole, kuna saa kwa makemeo, mpaka uingie katika mstari unaotakiwa. Ni hatua kwa hatua, haitokei usiku mmoja. Na nguvu nyingine hazitaondoka mpaka kwa kufunga na kuomba. Mungu atusaidie sana. Unajua kusikia mtu anachokozwa anasema usinitibue, utu wangu wa kale utaibuka hapa. Ina maana haujafa utu wa kale, bado upo. Kwa lugha rahisi, kuna elimu ya maombi ambayo ni muhimu kila mtu aweze kuijua. Hiyo ukubali usikubali ipo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaomba, lakini walikuwa hawajui namna ya kuomba. Ndio maana wakamuuliza Yesu akasema, Bwana tufundishe kusali. Yesu akawaambia, ninyi mnaposali msiwe kama hao wanafiki. Akaanza kuelezea makosa ya maombi mataifa wanayofanya. Ndipo akaja akamwambia, bali ninyi mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kiukweli sisi mimi na wewe tumekopi hilo ombi na tunadhani kwamba lengo la Yesu lilikuwa tulikariri. Lengo la Yesu sio kukariri, lengo lake ilikuwa ni kutuonyesha mtiririko wa maombi unapotakiwa uwe. Na kweli msije mkasema mchungaji alitukataza tusifanye hivyo, mnaweza mkafanya hivyo. Na unasikia kuna saa mtu anaomba anaomba anaomba, hapo mbele mmemwita fulani njoo tuombee, anaanza kuomba Baba Mungu, ataelezea vyote, alafu mwisho anasema kama ulivyowafundisha wanafunzi wako ukawaambia mnaposali salini hivi. Tunaanza kuitikia wote, Baba yetu uliye mbinguni. Tunadhani kama ni style. Hapana, lengo la lile ombi ilikuwa ni syllabus. Yesu anafundisha syllabus ya maombi. Namba moja ni hii, nawaambia kwa muhtasari tu. Namba moja ni hii, mnapoongea na Mungu, ongea naye ukijua unaongea na baba yako. Haleluya. Unaongea na nani? Tatizo ukishasikia baba, unaanza kumwaza baba yako wa duniani alivyo mbabe, alafu unawaza na Mungu naye ni mbabe staili hiyo. Kwa hata unapoenda kuomba, unaomba, unajua kuna maombi unaenda mbele za Mungu mpaka malaika wanakutazama wanasema hivi huyu anajielewa kweli? Nakupa tu mfano wa maombi yenyewe. Mungu, sistahili hata kulita jina lako. Si ndio tunavyosemaga hivi? Na mimi nataka nikuulize swali. Mtoto wako anakuja kukuomba kitu anakuambia baba yangu, sistahili hata kukuita baba. Unajisikiaje? Kwa usije ukashangaa hata kuna maombi yako mengi hayajasikiwa kwa sababu unaomba vibaya. Najua kuna mtu yuko hapa anasema, lakini mchungaji, unajua Mungu ni mtakatifu sana. Sijakataa, ni mtakatifu kweli kweli, lakini kwa taarifa yako alichagua wewe uwe mtoto wake. Na kwani ulimuomba kwamba uwe mtoto wake? Alichagua yeye. Ina maana upendo wake amekupenda kiasi kwamba ameamua wewe uwe mtoto wake. Najua unaweza kusema lakini pastor, wewe hujui tu, mimi nina dhambi sana, yani mno, hata kulisema jina lake mimi siwezi kabisa kwa sababu ya dhambi zangu. Na mimi nataka nikuambie kitu. Kaiwe nakubali una dhambi sana. Na mimi nikuulize, wakati Adamu ametenda dhambi, nani aliyemuita mwenzake, Mungu au Adamu? Ulisikia Adamu akimwambia Mungu, njoo huku nimeanguka dhambini? Lakini Mungu mwenyewe akaamua kumtembelea. Yaani upendo wake ni mkubwa kiasi kwamba pamoja na madudu yako yote anakutafuta, haijalishi uko wapi. Baba yetu uliye. Ukitaka ujue kwa nini Yesu anasema sema baba yetu, maana yake ni nini? Nenda kasome kwa kina na kutafakari vizuri story ya mwana mpotevu. Huwa tunaisoma tu mwana mpotevu alienda hivi akafanya hivi, tunaishia hapo. Lakini nenda kwa kina ukaiangalie vizuri. Namba moja, mwana mpotevu, nakupa summary pia nayo ukaiangalie kwa muda wako. Namba moja, yeye mwenyewe ndiye aliyedai urithi.
Ndugu zangu, huku mkakuta mtoto anamwambia baba yake, naona hufi, nipe vyangu. Huyo mtoto mnamweka kwenye kundi gani? Tunasema atamuua baba yake hivi karibuni huyu. Mwana mpotevu. Sasa katika dhambi ichukulie wewe mwana mpotevu sasa. Baba nipe urithi. Ni kitendo cha mtu kutafuta uhuru wa maisha ya matendo ya dhambi kwa hiari yake yeye mwenyewe, akaondoka. Alipokuwa na hela za kutosha, mali yote amepewa, akaondoka mwana mpotevu. Hakufukuzwa, aliondoka mwenyewe. Kasoma ile story. Tangu siku alipoondoka, baba yake alikuwa yuko busy kumtafuta. Yaani sasa hivi tunavyoongea hapa, nyie mliokaa kanisani hapa, kibinadamu mnaweza mkajiona kwamba ni watu wazuri watakatifu mbele za Mungu, lakini kwa taarifa yako, kuna mtu yuko baa anakunywa pombe hivi tunavyoongea, mbele yake kuna bia, lakini ukifungulia macho ya kiroho utakuta kuna malaika saba wako pembeni yake. Kila mmoja yuko busy. Ukiuliza, nyinyi mnafanyaje na huyu mtu ambaye ni mlevi? Mmoja atakwambia ninalinda asife kabla hajajua wokovu wote. Ukimuuliza malaika wa pili, wewe kazi yako ni nini? Anasema kazi yangu ni kumkumbusha mafungu ya Biblia ili ikiwezekana arudi. Nimeshawaambia angalieni wanapokatiza barabarani kati ya walevi na wewe. Wewe hulindwi sana, usije ukajidai, hulindwi. Malaika huwa hawahangaiki sana na wewe kwa sababu una akili timamu. Lakini mlevi akikatiza, wewe jidai kwamba umelewa, katiza kilevi wakati hujalewa. Tutakutana Muhimbili. Kuna saa unaona mlevi kabisa, gari inakuja huko na jamaa amelewa. Si mimi napita barabarani kila siku. Yaani unashangaa kabisa yuko pembezoni karibu na barabara na yuko hivi kabisa, yuko hivi kabisa. Na gari inakuja hivi. Lakini unashangaa pale pale alipo tu, tap, salama salmini. Kuna mmoja mimi nilikuwa niko mbele, mwingine gari nyingine inakuja huko nyuma. Ghafla nikaona mlevi anakuja karibu na mimi kabisa. Nikaamua kupunguza mwendo na honi za kutosha kabisa. Jamaa akasimama, yani sijui ni zile taa za magari zimemchanganya, akasimama kabisa. Unaona jinsi anavyoyumba. Ananiambia, nini wewe? Acha kunipigia kelele. Nikasimama kabisa vizuri. Alafu mwisho akasema, kwanza ngoja anipite. Wakati anapita, kuna gari inakuja huko nyuma yangu. Kuna ile moja ambayo amesimama, kuna mwingine anaona hawa wajinga wanasimama nini? Akaja akanyunyiza vile vile. Yaani wakati anakaribia, ndipo mlevi na yeye anamalizia upande huo. Nani ambaye alipunguza hiyo gari au aliongeza spidi ya miguu ya mlevi? Malaika wa Bwana. Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Huyo ndiye Mungu. Na hata hivi ulipo hapa, anahitaji akutoe hatua moja akupeleke hatua nyingine. Maombi yote unayoomba ukiwa na moyo wa kuogopa, kana kwamba Mungu ni dikteta, kana kwamba Mungu ni mbabe, kana kwamba Mungu ni jaji, ni hakimu, hayo maombi usitarajie majibu yake. Utaomba mpaka kesho, hutaona matokeo yake. Maombi yote utakayoomba ukijua unapendwa, haleluya. Na maombi yote utakayoomba ukijua Mungu amekuchukulia hivyo hivyo ulivyo na yuko tayari kukusaidia, utaona majibu yake. Ni mzazi yupi ambaye umekaa pale kwako, unamwona mtoto wako anakuja, anasogea, anafika kwenye mlango, anakuchungulia, anafanya nini? Anarudi. Unamuuliza, kwa nini huji? Anakuambia, naogopa. Unaogopa nini? Jana nilichukua sukari nikalamba. Juzi nilichukua na ndizi za mama nikala. Leo nina shida ya penseli, nashindwa nikuombeje. Kila ukijaribu unashangaa mtoto wako anakimbia. Kila ukijaribu anakimbia. Itabidi utafute watu wa ziada wakusaidie. Ongeeni naye, mwambieni sina mgogoro na yeye. Aje tuongee. Sikia kauli ya Mungu. Njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa. Haleluya. Amekwambia dhambi huna hapo? Zipo. Tena sema hata kama ni nyekundu mpaka unaogopa, sema njoo hivyo hivyo. Haleluya. Anasema ukija ukakubali kuja tu tukasemezana, Nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Kwa nini shetani anakupa mawazo ya hatia na woga, unamwogopa Mungu? Anajua siku utakapokuwa jasiri ukamwendea Mungu, Mungu hatakubali kukuona jinsi ulivyo, atakutakasa. Sio kwamba atakuharibu, atakutengeneza. Wazazi mnisikilize, tupo hapa na kamera ziko hapo zinatumulika. Mtoto wako akakatiza hapa mbele na kaptula iliyotoboka na makamasi, unafanyaje? Au niseme unajisikiaje? Yaani kamekimbia kanakuja hapo kanakuja pale pale. Si unatamani ukashika ukatoe hapo? Ndivyo Mungu anavyokuona ukiwa na dhambi. Yaani ukatiza kule, Mungu anasema ai, ameenda wapi tena? Yuko ba? Ngoja nimwahi haraka. Uko pale kule kwetu katika milima ya Upare, hasa maeneo ya Mamba, idadi kubwa ni Wasabato wengi. Hata ukakuta ameasi lakini ni Msabato. Kwa hiyo kwenye vilabu vya pombe wanaimba mpaka sauti ya 4. Pombe ya miwa imepanda kichwani, wanaanza kuwapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Ukinichanganya ukajua ni kanisani, utakutana na harufu ya pombe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi ya kawaida na kanuni zake. Njoo kwenye hoja ya kufunga. Kwa nini tunafunga? Nitaelezea kwa kina, lakini unakumbuka siku moja wanafunzi wa Yesu walimkemea pepo mmoja, wakamkemea wakamkemea, ikashindikana, wakaachana na yule mzazi. Baadaye Yesu akaja. Yesu alipokuja, yule mzazi akampeleka yule mtoto wake kwa Yesu. Yule mzazi akawa anamwambia Yesu, nimemleta mtoto wangu, ana shida ya pepo ya kifafa, nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa. Yesu akamuuliza yule mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Akasema tangu utoto. Ndipo baadaye yule pepo akamwangusha yule mgonjwa. Yesu akamkemea. Umati watu ulivyokuja, Yesu akamkemea yule pepo akatoka. Njiani wanafunzi wake wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Mwandishi mmoja anasema, mmoja wapo kati ya wanafunzi wale, mmoja anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mwingine anasema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na. Kumbe kuna aina na aina. Yaani wewe ulivyokemea pepo ambaye yuko kwenye level ya mgambo akakimbia, unaanza kuamini sana kwamba wote ukikemea mara moja wanafanya nini? Sasa unakutana na mwingine yuko level ya jeshi la wananchi. Umeomba, umekemea, hakuna chochote. Sasa mimi nimechoka, siombi tena. Hapana, nenda katafute nguvu mpya. Haleluya. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ametaja makundi hapo. Ni juu ya, kuna falme, kuna nini? Mamlaka, kuna nini? Wakuu. Sasa kakitengo tu kadogo haka, hujui aina ya nguvu ya giza ambayo unapambana nayo. Ndipo Yesu akamwambia, nyinyi mliparamia tu kukemea pepo. Kwanza hamkumuuliza mzazi wake kwamba amekuwa hivi tangu lini. Amesema tangu utoto. Kuna uwezekano mkubwa kwenye hii familia kuna mambo ya kimizimu yako hapa. Kwa hiyo upambani kirahisi rahisi tu. Lakini namba mbili, mlitakiwa kujua aina ya pepo aliyeko ndani yake ili mjue anatolewa namna gani. Haleluya. Mnakumbuka siku moja kipofu mmoja akamwendea Yesu. Yesu akamgusa, kipofu akaona. Alikuwa nani yule jamaa? Bartimayo. Mnakumbuka kuna kipofu mwingine tena Yesu alipomuona akakoroga tope kwa kutumia maji ya kunywa. Yaani unaenda kwa Pastor Mbaga, Pastor naomba uniombee nina jipu. Anakuambia anatema, alafu anakoroga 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 anakupaka. Utarudi kwenye hayo maombi tena. Lakini huyu akampaka, alafu akamwambia nenda ukanawe katika birika la wapi? Mnakumbuka kuna mwingine tena, zingatia Biblia yako vizuri. Mwingine tena Yesu akamshika akamtoa nje ya kijiji. Ilikuja kwenye lesoni hiyo pia. Akamtoa nje ya kijiji akamtemea mate. Mnakumbuka eh? Awamu hii hajakoroga tope, Alipomtemea mate akamwambia waona nini? Yule jamaa akasema naona watu kama miti. Na mimi nikifika mbinguni nataka nimkutane yule kipofu nimuulize maswali. Wewe ulikuwa kipofu, ulijuaje watu na miti? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa huyu jamaa aliwahi kuwa anaona vizuri, akapata upofu hapo katikati. Umeona staili ya uponyaji haifanani. Kila aina ya ugonjwa ina staili. Hata kwenye maombi ni hivyo hivyo. Sio kusema mbona fulani yeye amejibiwa haraka, hujui alikuwa na mzigo gani. Dili na mzigo wako, tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lakini unafunga fungaje? Funga yako inakwenda kwendaje? Hayo ni mambo ambayo katika wiki tutajifunza. Kabla hatujafunga jioni ya leo kipindi chetu hiki, natamani niwasomee mafungu tu machache kwa haraka hapa. Sikiliza ya mafungu. Mathayo 6:16 hadi 18. Ni kati ya mafungu ambayo tutayagusa katika wiki hizi. Anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso wako, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Umesikia ile sentensi ya baba yako, baba yako, na lile sala ya Bwana, baba yetu. Kuna watu wakifunga nyumba nzima itajua. Kwanza mdomo umepasuka, uso umekunjamana, na akiulizwa bwana vipi, asema msiniguse, niko mlimani. Na wengine zaidi ya hapo, anahitaji kila mmoja aweze kujua kwamba yeye ni mtu wa kufunga. Imetajwa hapo. Anakuambia wewe unapoingia kwenye maombi ya kufunga, cha kwanza kabisa paka mafuta. Kwa lugha nyingine ningesema hiyo ndio siku ya kuvaa uwe smart. Pendeza. Mdomo usipasuke, upake mafuta. Kuna mafuta ya mnyonyo ni mazuri sana, kuna ya nazi. Paka. Usubirie saa ile watu wanakula pale ndio unaanza kutangazia tangazia pale watu wanaenda kula. Karibu sasa, nina muda na Mungu wangu. Mimi niache. Unafiki huo. Kuna funga inayokubalika na inaleta matokeo. Katika wiki hii tutaona aina za kufunga. Ufungeje? Ufuturu namna gani? Ufunge kwa muda gani? Nguvu gani utapata? Ndipo utaanza kujua kuna kamba zilikufunga kwa muda mrefu na minyororo. Utakapoingia kwenye maombi ya kufunga zitakatika. Na siku ya Alhamis tutakuwa na maombi ya kufunga ya hiari hapa. Hulazimishwi. Nimekuandaa mapema. Tutafunga na kuomba na kumlilia Mungu hapa. Lakini tutafunga baada ya kuelewa kanuni. Kuna watu hapa, familia yenu, ukoo wenu umefungwa kwa muda mrefu na umeomba sana, hakuna matokeo. Lakini utakapojua kanuni za kufunga na kuomba, utakapoingia kwenye maombi haya, utaanza kuona anaachiliwa mtu mmoja baada ya mwingine. Jioni ya leo, ombi ni moja tu. E Mungu, nisaidie akili yangu iweze kupokea maneno yako. Naomba tusimame. Endapo unasema mchungaji, na mimi natamani Mungu aweze kunifungua akili yangu, fikra zangu, ili niweze kuelewa masomo haya na niweze kuchukua hatua. Ile siku ya kufunga itakapofika, kuna watu najua wengine wana vidonda vya tumbo na wana tabia ya kuuliza, je, na mimi mwenye vidonda vya tumbo nifunge au nisifunge? Siwezi kukuambia neno lolote, amua we mwenyewe. Ila nina ushahidi wa watu waliofunga na vidonda vilipona milele. Lazima tujifunze haya mambo vizuri, tuchukue hatua. Ninakuachia dakika moja ya maombi ya moyoni. Omba jambo moja tu, Mungu asaidie akili yako iweze kuelewa masomo yote katika kambi hii, ili akutoe katika hatua moja uingie hatua nyingine. Na kuachia dakika moja, omba, alafu nitamalizia.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumesimama sisi tulioko hapa na wenzetu wanaofuatilia masomo haya kwa njia ya television. Tunaungana kuwa kitu kimoja jioni ya leo. Ombi letu siku ya leo ni kwamba ukatusaidie akili zetu ziweze kuelewa masomo haya. Shetani anatia giza ili watu wasielewe Injili. Naomba ukatusaidie sisi wote ambao tunasikia somo hili, ukatusaidie kutuondolea giza katika fikra zetu, ili kila neno litakalotamkwa kwenye vipindi vyote liwe kama jiwe lililochongwa kwenda kujenga katika roho zetu. Baba, kuna vitu ambavyo vimetuhangaisha kwa muda mrefu, kwa familia zetu, kwenye koo zetu, katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya mahusiano, katika masuala ya afya zetu. Tutakapoleta mambo haya katika wiki hii, tukaone kufunguliwa. Ukavunje minyororo ya muda mrefu, ukatuletee tumaini, kama ulivyosema kupitia nabii Isaya ya kwamba ndipo utakapopata nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Ukatutendee hivi na kuzidi kwa utukufu wa jina lako. Ninamkabidhi kila mmoja kwenye mikono yako, na kila atakayesimama katika vipindi watumishi wako watakaposimama, wewe mwenyewe ukaseme ndani yao. Asante, maana wewe ni Mungu wetu na unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Bwana awabariki.